Napenda kuwasalimu wafugaji wangu na wale ambao sio wafugaji wetu ambao wako ndani na nje ya Tanzania. Mimi ni Orestes Medard Rwelabamu ambaye ni mtaalamu wa mifugo, lakini leo nataka nionyeshe step kwa step namna gani unaweza ukagrade mkojo kwa kutumia hydrometer. Tumekuwa tukipata simu mbalimbali, watu walikuwa wakisema maneno mengi, hydrometer haiwezi kupima mkojo, hydrometer haiwezi kufanyaje, hydrometer haiwezi kupata grade A ukitumia hydrometer. Sasa leo tutapima mkojo ambao namna gani unaweza ukapata grade A, unaweza ukapata grade B, unaweza ukapata grade C kulingana na mkojo tulionao leo hapa. Kwa hiyo kwa sababu imekuwa ni changamoto sasa, nimekuwa nikipata simu kutoka kila mahali. Mwingine anakuambia bwana, mimi sitaki hydrometer kuiona, mwingine sitaki hivi. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba kwa nini tunatumia hydrometer? Hydrometer inaangalia concentration ya ule mkojo, kwamba ule mkojo una concentration kiasi gani. Concentration tunazoziangalia katika mkojo, kuna bilirubins, kuna ketones, kuna bilirubins, kuna ketones, kuna leukocyte, kuna urobilinogen. Ni concentration ambazo zinafanya mkojo sasa uweze kuwa mzuri. Sasa kutokana na namna unavyotunza mkojo sungura wako, labda kutokana na chakula unachokula sungura wako, au kutokana na namna frequency ya ukingaji wa mkojo, au usafi katika mabanda, lakini pia hata kufunika ule mkojo. Kwa sababu kwa mfano kuna ammonia. Ammonia inaweza ni protein ambayo inakuwa mkojo wa sungura inakuwa in form of ammonia, ambapo ukifungua dumu la mkojo wa sungura ile harufu kali inayotoka ile tunasema ni ammonia, ambayo sasa ukifungua muda kama unaacha muda wote itakuwa ina overlay. Huu mkojo wa sungura ni kama unavyoona petroli. Petroli kama petroli yenyewe, petroli ni kwamba unaweza ukaacha dumu la mafuta ya petroli muda mrefu, utakuta petroli imepungua, lakini ile petroli iliyokuwa imebaki ni kwamba itakuwa imebaki kiwango kikubwa cha maji. Na mtu sasa unashangaa mkojo, unapima mkojo unakuta ni sifuri, ambayo ni reading ya maji. Sasa hiyo inatokana na namna ulivyokuwa unafanya. Kwa mfano kuna vitu vingine vinaweza vikapelekea mkojo kuwa mbaya. Kwa mfano chakula kinapokuwa kinadondoka kwenye bati, ule mkojo ukipita kwenye chakula ni kwamba unanyonya, unafyonza baadhi ya virutubisho, kwa hiyo kinayobaki pale ni makapi. Kwa hiyo utakuwa una dumu zako umejaza pale, kumbe ina makapi. Lakini jambo jingine ambalo linaweza kapelekea labda majani. Kama unachukua majani unaweka kwenye banda lako, lakini ule mchanga unaingia kwenye bati, halafu mkojo unatoka kwenye, unapita kwenye ule mchanga unaenda kwenye kifaa chako cha kukinga mkojo. Maana yake kuna baadhi ya virutubisho vitafyonzwa na ule mkojo na kitakachobaki itakuwa ni makapi. Ni sana mtu anayekula pilau. Unakula pilau leo vizuri, lakini kile kitu ambacho utaenda kuacha kule kwenye ofisi ndogo hakifanani na ile pilau uliyokula jana au ile kuku aliyokula jana. Hata mkojo wa sungura ndio uko hivyo, kwa sababu virutubisho vyake vikipita sehemu fulani, ama sungura kakojolea majani au kapita kwenye chakula au kwenye mkojo, ama bati ni chafu au chombo unachokusanyia ni kichafu, vile virutubisho vitaanza kufanya kazi hapo hapo. Kwa sababu kwa mfano tunasema mkojo wa sungura unafanya kazi kama kiuatilifu. Sasa tunaposema mkojo wa sungura unafanya kazi kama kiuatilifu, maana yake sasa ukiweka kwenye chombo ambacho ni kichafu, vile vitu kwa mfano kuna bilirubins, kuna ketones, kuna urobilinogen ambazo zinafanya kazi ya kuengafu wale wadudu, zinaanza kazi mara moja kuanza kushambulia wale wadudu au wale bakteria ambao watakuwa kwenye kile chombo. Maana yake sasa kinachobaki inakuwa ni makapi. Kwa leo naomba tuwaoneshe kwa vitendo namna gani tunaweza kukapima mkojo wa sungura, kwa sababu hata mimi of course sasa hivi ni sijapata muda wa kuja kwa wafugaji, lakini timu yangu inapokuja ili muweze kuipa ushirikiano, kwa sababu tayari mtakuwa mmeshaona namna gani tunaweza kupima mkojo wa sungura, ili hata kama wataalamu wetu wataweza kukiuka procedure za kupima mkojo wa sungura, basi kwa sababu utakuwa umeshaona video hii na wewe unaweza ukasaidia. Hata pia wewe peke yako unaweza ukapima, kwa sababu sio ni kipimo ambacho labda mtu asiwe na ambaye siona. Kama unaona tunatumia zile beam range, na zile beam range utaona kwa sababu hiyo tunatumia Archimedes principle kwamba yale maji yanayotoka yanayokuwa displaced ni sawa na ule uzito wa fluid. Yaani kwa mfano Archimedes principle, yeye aliingia kwenye chombo, alipotoka yale maji alivyotoka akayakinga, alivyokinga yale maji akapima uzito akakuta yale maji yana uzito sawa na yeye. Kwa hiyo na hii tunachotumia hii beam range inatumia principle ya Archimedes principle kwamba tunavyoingiza kile kipimo sasa the level ya kufloat ile kipimo ndo uzito wa ule mkojo. Na tunachoangalia tunaangalia heavy fluids. Kwa mfano katika kupima kipimo hichi kuna vipimo viwili. Kuna lighter than water na kuna heavier than water.
Kwa hiyo katika kupima mkojo wa sungura unaingia kwenye kipimo ambacho ni heavier than water. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunaangalia kuna ratio ya beam range na specific gravity. Kwa hiyo ukiangalia ratio ya beam range na specific gravity unapata kwamba huu mkojo unakuwa na kiwango kiasi gani. Kwa hiyo naomba ndugu leo tukawaoneshe pale nje. Unakuwa na harufu kali sana. Kwa hiyo sasa kama ukiweza unaweza ukatumia gloves, lakini pia usipoweza unaweza ukapima bila kutumia gloves, kwa sababu ukipima bila gloves utahitaji upate sabuni, kwa sababu hii inaweza ikakaa kwenye mkono hiyo harufu kwa siku 7 kwa mkojo ambao ni concentrated, ambao ni grade A. Ukishika huo mkojo harufu inaweza ikakaa kwenye vidole kwa siku 7, haijalishi unanawa kwa kutumia nini. Na hiyo ndio inaufanya uweze kuwa na nguvu ya kufanya kazi kama kiuatilifu. Kwa hiyo naomba mtaalamu, naomba lete dumu moja hapo, mimi na hapa kwenye hii ndoo. Lete ndoo. Hii ndoo naona imetoboka. Leta ndoo ambayo ni nzima. Na ni vizuri tukatumia ndoo ambayo ni ya lita 20, ambayo sasa inakuwa na urefu mkubwa wa kujaa kabisa, ambacho kama mkojo utakuwa sio mzuri, kipimo chetu kinaweza kikazama mpaka kule ndani. Lakini kama ni mzuri, basi kipimo chetu kitazama, tafikia mahali kitakuwa kinaelea. Lakini kama sio mzuri utaona inaenda mpaka mwisho kabisa. Sasa ukitumia ndoo ambayo haiwezi kumeza kile kipimo, matokeo yake sasa unaweza ukafika umepata mkojo wenye kiwango, kumbe ni kwamba kipimo kimeshindwa kwenda chini kwa sababu labda kile ni kifupi. Kwa hiyo tunashauri uwe na sense ya ndoo ya kama ya lita 20 ndio tunaweza kuweka huyo kitu. Condition za kutumia hichi kipimo, kipimo hiki kina vipimo vingi, kinasoma specific gravity, lakini ukiangalia upande mwingine kinasoma beam range kuanzia 0 mpaka 70 every liquid, lakini condition ni temperature 20. Kwa hiyo ni vizuri wakati unapima hapa uhakikishe kabisa mkojo wako una temperature ya 20. Kama ukipima mkojo wako ukaona una zaidi ya temperature 20, basi ni vizuri ukakalisha ile ndoo ya kipimo kwenye maji ili uhakikishe kwamba temperature inasoma 20. Na baada ya temperature kusoma 20, basi hapo unaweza ukatumia kipimo chetu. Na tutaangalia kuna vipimo, kuna grades ambazo ikianzia 60 mpaka 70 beam range maana yake itakuwa ni grade A, na kwa bei zetu itakuwa ni shilingi 10,000 kwa lita. Lakini ikisoma kuanzia 40 mpaka 50 B, maana yake beam range itakuwa ni grade B, na kwa bei zetu itakuwa ni shilingi 5,000 kwa lita. Na ikisoma kuanzia 20 mpaka 30 B, maana yake ni grade C, na bei yake ni 2,000 kwa lita. Hizi kama nilivyosema mwanzo kwamba tunatumia principle ya Archimedes principle. Kwa hiyo ndio maana tunasoma beam range, hatusomi kitu kingine kwa sababu ya kutumia principle ya Archimedes principle, lakini condition ni kwamba lazima tuangalie temperature ya mkojo isiwe zaidi ya 20. Kwa hiyo lazima tuangalie temperature ya mkojo iwe ni 20 degree Celsius. Na ikisoma kuanzia 10 mpaka 19B, hiyo ni grade D ambayo tutanunua shilingi 1000 kwa lita. Na ikisoma kuanzia 1 mpaka 9, hiyo itakuwa ni grade D E ambayo tutanunua lita moja shilingi 500. Lakini ikisoma 0 tunasema ni F, ani kwenye biashara yetu inakuwa ni reject. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakuja utaisafisha kwenye maji, uhakikishe aina kemikali za aina yoyote, na ukienda sasa kwenye mkojo wako unahakikisha una dip katikati, unatanua vidole vyako hivi vinakaa juu ya mkojo, alafu unaanza kuachia hiyo hydrometer yako taratibu. Ukiachia kwa nguvu inaweza kaenda kule chini ikagonga, na ikigonga kule ikapasuka hapa. Hapa kuna mercury. Hii mercury ikipasuka maana yake ikipima kitaweza kusoma tena. Kwa hiyo ni vizuri ukakiingiza kwenye mkojo wako gently. Tunasema you drop it, you measure it gently. Unazamisha taratibu mpaka kifikia hatua kitulie. Ndio tunasema sasa kimefikia sehemu fulani, na hapo unaweza ukaangalia beam range. Unaacha kiache kuyumba. Baada ya hapo sasa unaweza ukaangalia kwa mfano kwa hapa unaweza ukaona ni zaidi ya 50, inaenda 40 na kuendelea. Kwa kama ni 40 na kuendelea kulingana na vipimo vyetu, maana yake hii itakuwa ni Itakuwa ni grade B, itakuwa ni grade B. Ingefika 50 ikatoka kidogo 50, maana yake hapo ukiangalia kwa mfano kidogo kidogo tu 50 ingekuwa imefika, lakini ukiachia kidogo unaona 50 inakuwa iko kwenye inazama zama. Kwa hiyo maana yake hiyo ni grade B. Kwa hiyo ni grade B. Sasa ukishamaliza unatoa kifaa chombo chako, na ukishamaliza kukitoa unashauriwa ukisafishe. Usikiweke hivyo hivyo kikiwa na mkojo, unakisafisha, na baada ya kukisafisha sasa unakirudisha kwenye sehemu yake ya kuhifadhiwa kwenye hoda yake. Hii inasaidia kwamba kisije kikaanguka kikapasuka, kwa sababu it's very delicate. Kwa hiyo ni vizuri ukakirudisha kwenye hoda yake, ukakiweka sehemu ya usalama. Nani mimi na toa mkojo. Punguzia au mwanze kurudisha kwenye dumu. Msaidie mwenzio Amiri. Ndio msaidie, ndoo imejaa sana hii. Msaidie. Mimina taratibu, kidogo kidogo. Mimina kidogo kidogo, subiri haya. Nani? Subiri kwanza, mimina kwenye dumu. Weka kwenye dumu hilo taratibu, usimwage. Saa nyingine mwe mna funnel. Funnel inakuwa ni rahisi. Ukiwa na funnel inakuwa ni rahisi kuzuia mtu kumwaga hiyo bidhaa. Sababu ni grade B, lita moja shilingi 5,000. Kwa hiyo unavyomwaga unakuwa unaleta hasara kwako na kwa mfugaji. Sasa kama mfugaji anakuwa na madumu yake ambayo amekinga asubuhi, tukipima tukaona kwamba hili lenye grade B ni la asubuhi, basi madumu yote tunayapa grade B. Kama ilikuwa ni ya jioni, basi madumu yote aliyokinga jioni tunayapa grade B. Kama ilikuwa ni madumu ambayo amekusanya asubuhi, kila madumu yote ambayo amekusanya asubuhi yote tunayapa grade B. Kwa hiyo ndio tunachokifanya. Kwa hiyo tunashauri mkulima tunavyoenda kwake alete madumu kwamba haya nilikinga asubuhi, haya nilikinga jioni, haya nilikinga kila baada ya masaa matatu. Maana yake tukienda kwa mfugaji sasa tunapima sampo tatu, tunamaliza, tuna grade. Ile grade inayopata sampo moja, malizia haraka haraka tuende kwenye nani nyingine. Kwa hiyo sasa unapokuwa mkulima ameweka grade, ameweka madumu yake kwa batch kwamba hii nilikuwa na kinga asubuhi na hili dumu nilikuwa na kinga jioni, basi tukipima dumu la jioni likapata grade B kama hili lililopata grade B, basi madumu yote yatakuwa na grade B ambayo amekinga jioni. Tukipima tukaona la asubuhi limepata grade labda A, basi madumu yote yatakuwa na grade A. Au kama na grade C, basi madumu yote ambayo alikinga muda fulani tunafanya hivyo kwa ajili ya kuokoa huu muda wa kumimina kwenye ndoo, kwa sababu kipimo chetu inafanya vizuri ukipima kwenye ndoo, ukakizamisha katikati inakuwa ni vizuri zaidi, kinaonesha zaidi kuliko ukitumia kwenye dumu. Kwa sababu ukitumia kwenye dumu, kama mkojo unakuwa na kiwango cha chini, inazama ya kabisa huko. Ukija kutoa unapasua kile kifaa chetu. Na vifaa vinapatikana kwa nadra, kwa hiyo ni vizuri sasa tukawa tunafanya. Malizia mimi na haraka haraka, maliza hii. Jitahidi kukimbiza mkono kidogo. Nataka tupime sample kidogo nyingi ili tuone kama tutapata sample ambayo itakuwa ina grade A, ili wafugaji waweze kuona grade A inasomaje, grade B. Ni vizuri tukapata sample tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vizuri mkiongeza spidi kidogo ya kupima. Sasa unaona kwa mfano mkojo ukiangalia chini kabisa hapa utaona kumebaki kitu kama ukoko. Hii ukoko huu unaobaki chini ni kile chakula ambacho yule sungura labda anakuwa anabakisha hii takataka hii. Labda chakula kimebaki au imejichuja kwenye mkojo. Sasa maana yake hizi ni baadhi ya virutubisho vimekufa. Na hii ndio maana umeona kwa mkojo huu hatukuweza kupata grade A, ndio maana unaona kumebaki hizi kama takataka fulani, kutu hizi. Hizi kutu inaweza ikawa kutu ya bati au ya master feed au ya mchanga, ambayo sasa hii pia ina deteriorate quality ya mkojo, quality ya mkojo. Kwa hiyo naomba tusafishe hii ndoo, isafishe, alafu tuweze kuweka tumimine sample nyingine tuone tunaweza kupata grade gani. Chukua dumu lolote. Chukua dumu lolote. Chukua dumu lolote. Amiri, chukua dumu lolote, mimina hapo. Weka huko, lete huko.
Na ukishamaliza kupima sasa sample yako ukirudisha kwenye dumu, tunashauri ni vizuri ukafunga. Kwa sababu sasa hivi tumepima tumepata grade A. Kama usipofunga hilo dumu, maana yake baada ya wiki tukija kupima hiyo sample ambayo tulikuwa na grade B, maana yake sasa itakuwa tayari imebaki ni maji, kwa sababu baadhi ya nutrient. Usiweke kutu za chini, usiweke kutu za chini. Nani? Jazia, jazia kabisa. Chukua kwenye hilo dumu, jazia hapo. Hili hapo. Unaweza ukaona wafugaji wengi hawajazi. Wanasema dumu hili linakuwa na lita 25. Tunataka ulijaze kabisa hilo dumu la lita 20. Tusema dumu la lita 20 lijae kabisa. Kwa hiyo unaona tunamimina dumu zima, lakini hii ndoo ya lita 20 haijai. Inatakiwa ilijae kiasi kwamba tukimimina kwenye ndoo ya lita 20 iweze kuwa kama tunavyoona hapa. Sasa tunakwenda kwenye procedure sasa ya kupima mkojo mwingine. Sasa tunachokiangalia kwanza ni kipimo chetu. Hakikisha procedure ya kwanza unakisafisha tena, unakisafisha tena, alafu sasa ndo unaenda kwenye zoezi sasa la upimaji. Kwa hiyo sasa tuna baada ya kusafisha unakuja kupima. Kama kawaida yetu ni kwamba ni vizuri ndoo hii ikiwa imejaa unaweka mkono wako hapa katikati, alafu kipimo chako kinapita katikati ya vidole. Ni vizuri kikawa kinaenda taratibu taratibu mpaka utakapoona kipimo chako kimefanyaje, kimetulia. Kikitulia basi hapo utajua sasa umefika, utajua kwamba hii imesoma na daraja gani. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano kama hapo, ukiangalia hapo ni 1 2 3. Kwa hiyo inakuwa ni 3. Imesoma kutoka kwenye 1 imesoma kwenye 3. Kwenye 3. Maana yake hiyo ni grade E ambayo ni ya mwisho kabisa tunazochukua, ambayo tumesema grade E inaanzia kuanzia 1 hapo chini ya 0 inaenda, ndugu mtaalamu aoneshe hapo. Hapa inajitingisha sana. Kwa hiyo ukiangalia hapo sasa utaiona ni iko kwenye namba 3. Namba 3. Kwa hiyo manake hii itakuwa ni grade E ambayo tunanunua lita moja shilingi 500. Ni vizuri ukaache ikatulia kama hivi ilivyotulia ndo kaanza kusoma. Usisome wakati bado ina dance. Ikiwa ina dance hiyo inaweza ikapelekea kwamba hiyo ikaleta errors. Lakini hii hapa tayari unaiona iko kwenye 1 2 namba 3 B. Kwa hiyo hiyo ni grade A. Naomba tuitoe twende tupime dumu nyingine. Naomba turudishe kule. Kama kawaida unatoa kifaa chako, unakisafisha, alafu unakiweka kwenye hoda yake. Weka kifaa kwenye hoda yake. Hii inakusaidia kwamba kikae salama kisije kikapasuka. Mimina kwenye ndoo uweze kurudisha kwenye dumu. Steven, leta dumu karibu hapo hilo kubwa. Steven, sogeza dumu karibu ili tuende haraka haraka. Taratibu, usimwage bidhaa hiyo ni. Hata kama ni grade A bado tuna grade E bado tunahitaji. Usijaze sana, ukijaza sana maana yake utakuwa unashindwa kumimina kule. Kwa hiyo ndugu wafugaji, umeona huyu dumu la kwanza tuliweza kubahatika kupata grade B, lakini dumu la pili tumeweza kupata grade E. Kwa hiyo tunashauri sasa, wewe tukija kwako tukapata dumu moja grade B, kama tukija kwako tunakuuliza haya madumu yako kuna ambayo umekusanya asubuhi weka hapa, uliokusanya jioni weka hapa, uliokusanya kila baada ya masaa matatu weka hapa. Kwa hiyo sisi kwenye yale madumu ambayo umekusanya unaamini kabisa umetumia treatment sawa katika kukinga ule mkojo, kwamba condition ndizo kinga mkojo, mimi madumu yangu yote nimekinga sawa. Sisi tutachukua dumu moja. Kwa hiyo kwa yule wa kwanza kama ilikuwa yote angepata grade B, lakini na huyu ambaye tumepita sasa hivi hata ingekuwa madumu yake 20 ambayo amekinga sawa angepata grade E ambayo tumempa lita moja shilingi 500, na huyu tumempa lita moja shilingi 5,000. Kwa hiyo nilikuwa juzi nilikuwa nawaambia kwamba katika ufugaji wa sungura tusiangalie tunakuwa tuna mkojo mwingi kiasi gani. Unaweza ukawa na mkojo mwingi lakini ni mkojo ambao sio mzuri kuliko mtu ambaye ana mkojo mchache lakini ni mzuri. Kwa mfano huyu ana dumu moja, dumu moja hapo grade A, ni grade B ni shilingi 5,000, manake ili dumu la lita 20 atauza 200,000. Lakini huyu dumu la lita 20 atauza shilingi 10,000 kwa sababu mkojo wake unakuwa grade, unakuwa hauna kiwango kizuri. Kwa hiyo safisha hiyo ndoo haraka haraka ili tuweze sasa kupima sample nyingine tuone kama tutapata grade ambayo at least hata grade A ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Tumeshapima madumu yetu matatu na madumu hayo yamegawanyika katika sample kuu tatu. Kwanza ni sample ya kwanza tumepima ni sample ambayo mfugaji alikuwa na kinga kila baada ya masaa matatu, na sample ya pili ni sample ambayo mfugaji alikuwa na kinga asubuhi, na sample nyingine ni sample ambayo mfugaji alikuwa na kinga jioni. Lakini kwa mfugaji huyo huyo ambaye tumeamua kuchukua madumu yake tukapima, umeona dumu la kwanza tulipata grade B, ambalo sasa kwa sample zile alizokinga kila baada masaa matatu, dumu zake zote alizoleta sisi tutampa grade B. Lakini sample nyingine ilikuwa ni zile dumu ambazo alikinga kila siku asubuhi. Kwa dumu zote alizokinga kila siku asubuhi tumepata grade E, manake dumu zote nazo tutampa grade E. Lakini dumu nyingine ilikuwa ni sample ya mtu ambaye alikinga kila jioni. Kwa hiyo na hiyo tumepima tumeweza kupata grade E. Manake dumu zote alizoleta jioni zote tutampa grade A. Kwa hiyo ndugu wafugaji wetu, kwa hiyo tumeona kwa zoezi la leo hatujafanikiwa kupata grade A, lakini pia hatujafanikiwa kupata grade C, hatujafanikiwa kupata grade D. Tutaendelea kupima sample tofauti tofauti kutoka kwa wafugaji tofauti tofauti. Tukipata mfugaji ambaye ana grade A basi tutawaonesha, lakini pia tukipata mfugaji ambaye ana grade C na D naye pia tutaonesha. Lakini ni kwamba tunavyokuja sasa hivi tuna ziara ya kuelekea Zanzibar, tutakuwa na zoezi la kununua mkojo na kununua vifaranga, na pia tutakuwa na zoezi la kuweka kituo. Tutaweka kituo, tutakuja tutawaelekeza ni wapi itakuwa, lakini tutaweka kituo pale Zanzibar na watu wote mtaleta bidhaa kwa yule mfugaji kwenye kituo, na zitakuwa madumu yako ni vizuri yakawa labeled kwamba liwe dumu ambalo litakuwa lina A, liwepo dumu ambalo litakuwa lina B, liwepo dumu ambalo litakuwa lina C. Na A iwe ni dumu ambalo ulikinga asubuhi, B liwe ni dumu ambalo ulikinga jioni, na C liwe ni dumu ambalo ulikinga kila baada ya masaa matatu. Kwa hiyo sisi ukija tu, kama umeleta dumu zako 60 zimegawanyika 20 20, basi kwenye dumu kila dumu 20 tunachukua dumu moja moja. Kwa hiyo tutapima sample tatu kwa mfugaji mmoja. Kwa mfugaji ambaye yeye alikuwa na kinga asubuhi na jioni, basi tutapima sample mbili. Kwa mfugaji yeye ambao mkojo wote wa jioni na asubuhi alikuwa anaweka kwenye kifaa kimoja, basi tutapima sample moja na lile jibu litakalotoka litakuwa limeapply kote. Mwanzoni wakati tunaanza ufugaji huu tulikuwa tuna sample kuu tatu. Tulikuwa tuna grade A, tulikuwa tuna grade B, tulikuwa tuna grade C. Lakini kulingana na uzoefu watu wengi tumeona hawawezi kupata grade A, watu
Unapoongea usiangalie kioo. You have to face the camera, mwelekeze mtu. Ukiangalia hivyo inaonekana una confidence.
Unaogopa kamera.
Angalia tu.
Karibu, karibu, karibu. Kwa hiyo sasa unaona, kwa hiyo tulikuwa tuna grade kuu tatu, A, B na C. Lakini tukaona kwamba wafugaji wengi wameshindwa kupata grade A, wameshindwa kupata B, wengine hawapati C kabisa. Sasa haingia akilini, mtu amenunua dumu shilingi 3,000, amehifadhi mkojo, alafu ana madumu yake 30, alafu unafika pale unapima inakuwa reject. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni wataalamu wa kilimo na mifugo, tumeamua kufanya research ni namna gani huu mkojo ambao una kiwango kidogo, ambao una daraja dogo ambalo kwenye soko haukubaliki, ni namna gani tunaweza tukadili nao ili tuweza kumnufaisha mfugaji ili asipoteze nguvu zake bure. Kwa hiyo tumefanya utafiti, kuna mbolea ambayo sasa hivi tunaitengeneza ambayo ni mbolea mkombozi ambayo sasa hivi tuko kwenye, bado inaendelea na utafiti, lakini imeonekana ikifanya vizuri kwenye baadhi ya mashamba ya ufugaji, imefanya vizuri kwenye mashamba ya ufugaji. Kwa hiyo ni taratibu zake za usajili zinaendelea, na baada hapo ikishakuwa taratibu za usajili zikikamilika, hii mbolea tunataka tuisajili katika mbolea ya serikali, na hiyo pia itamnufaisha mfugaji ili aweze kunufaika na bidhaa, kwa sababu tutakuwa tunazichukua bidhaa sisi wenyewe na tunatengeneza mbolea sisi wenyewe ambayo itawasaidia wafugaji wetu wa hapa Tanzania, na pia ikiwezekana tutaweza kuwapelekea hata wafugaji wengine ambao wako nje ya Tanzania. Kwa hiyo sasa tukafanya research tukaona kumbe kuna uwezo wa kupata grade mpaka D, C, kupata grade D, Mpaka E isipokuwa F. F ni ile ambayo beam range yetu itasoma sifuri. Ikisoma sifuri maana yake hapo sasa hamna kitu chochote, mfugaji atatusamee, itabidi atumie kwenye bustani au atumie kwenye shamba lake. Lakini kama ikipata grade E na kushuka, maana yake ikianza kuanza point 1, 2 mpaka 9, maana yake ni grade E, na kama ikipata 10 hadi 19 ni grade D, na ikipata 20 mpaka 30 grade C, basi mfugaji wetu atanufaika. Kwa hiyo ni waombe wafugaji wetu, vitu vya kuzingatia ni chakula. Unapokuwa unamlisha sungura majani machanga, kunakuwa kuna possibility kubwa utakuwa unapata mkojo mkubwa mwingi, lakini huo mkojo utakuwa ni dilute kwa sababu kiwango cha maji kutokana na chakula unachomlisha sungura kinakuwa ni kingi. Lakini kwa mtu ambaye analisha A, yani mtu ambaye analisha majani makavu kwa 90%, huyu mtu atakuwa anapata mkojo mchache, lakini mkojo huo utakuwa ni highly concentrated. Utakuwa unapata lita 1, lakini labda kwa sababu kitaalamu nitakuwa sungura mmoja kama amekula majani mengi sana, sungura mmoja atakuwa atoe lita 5 kwa mwezi. Lakini kama unamlisha A, huyu sungura mmoja atatoa 1.5 lita, atatoa lita 1.5 kwa mwezi. Hii lita 1.5 inakuwa ni kidogo, lakini iko concentrated kwa sababu unamlisha A, yani unamlisha sungura majani makavu. Kwa mtu anayelisha majani makavu A au mtu anayelisha silage, tunategemea atapata mkojo mchache, lakini mkojo utakuwa uko highly concentrated. Na mara nyingine mkojo mwingine, kuna saa nyingine unabaki kwenye bati, unafika kwenye bati unaona mkojo, sungura anakojoa mkojo mweupe kama maziwa. Huo mkojo unakuwa ni highly concentrated na ni mkojo ambao unakuwa na virutubisho vyote unavyotaka, na ni mkojo unakuwa ni high grade. Lakini kuna mtu analisha matikiti, kuna mtu analisha makabichi, kuna mtu analisha michicha, kuna mtu analisha chainizi, kuna mtu analisha michunga ambayo ni michanga, au anarusha machona nguo ambayo ni michanga. Hiyo mtu tunategemea atakuwa na mkojo mwingi, lakini matokeo yake utakuwa ni mkojo ambao kiwango chake ni kidogo. Niwatoe hofu ndugu wafugaji. Unaweza ukawa na dumu tano, dumu tano hizi zikawa zina grade E. Grade E ambao labda dumu tano ni lita tuseme lita ngapi? Tuseme dumu tano upate labda 50,000. Kwa hiyo dumu tano ukapata 50,000 ukaona labda umepata hasara, lakini ni kwamba kumbe dumu tano ulitakiwa upate grade C. Katika dumu tano ulitakiwa upate dumu moja ambayo ni grade C, ambayo grade C ungenunua shilingi 40,000. Sasa unaweza ukapata dumu tano ukakasirika, kwa nini nimepata E, dumu tano nimepata hivi? Kumbe ulitakiwa uwe na dumu moja ambao ungepata grade C, ambao kama dumu moja ungepata grade C, wewe ungepata grade C ambayo ni shilingi 40,000. Lakini unakuja kuuza dumu tano ambazo ni shilingi 50,000, unaona ni hasara ni nini? Hasara utapata hasara madumu kwa sababu gani? Umekinga mkojo mwingi ambao hauna quality. Nilikuwa najaribu kuwasiliana na baadhi ya mfugaji. Kuna mfugaji wangu mmoja ananiambia yeye ana sungura mbili, lakini ananiambia sasa hivi ana miezi 4, hana vifaranga, lakini ana lita 350. Sasa unajiuliza, huyu mtu ana sungura mbili, ana miezi 4, hana vifaranga, ana lita 350, amezipata wapi? Sasa hatuwezi kupata wasiwasi kwa sababu kuna wengine baadhi ya wafugaji kuna wanachukua mkojo nje ya mradi, anachukua mkojo labda anachukua sungura zake za kienyeji amefuga, anachanganya pale. Lakini kuna mfugaji mwingine anachukua mkojo wa ng'ombe anachanganya pale. Sisi hatuna wasiwasi. Wewe weka hata wa binadamu au weka hata maji. Unaweka maji, sisi tukija tukapima tutakuta mkojo una kiwango kidogo. Kila mtu atakula, kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kama umeweka una mkojo kidogo lakini una quality, utalipwa sawasawa na grade uliyoipata. Zaidi ya hapo, asanteni kwa kutusikiliza wafugaji wetu. Mwenye swali anaweza kauliza akafika ofisini kwa ajili ya kupata elimu zaidi, namna gani unaweza kupata mkojo ambao ni bora na namna gani unaweza kupata grade ambayo ni nzuri zaidi katika ufugaji wa sungura kibiashara. Asante sana.